Walizani vita imeisha baada ya madhabahu kuvunjwa, lakini hawakujua kuna madhabahu zilipovunjwa za sauti za kale huamka. Baada ya maombi, ndoto ziliongezeka, uchovu bila kazi, hasira za ghafla. Rehema alianza kusikia sauti, mtu ananong'ona jina lake usiku. Katika maombi, sauti ikasema, madhabahu imevunja, lakini agano bado lipo. Kulikuwapo agano la damu lililofungwa kizazi hadi kizazi. Walipoanza kukata agano hilo, shida ziliongezeka, kazi zilitetereka, afya zikaanza kuyumba. Lakini walijifunza ukweli mmoja: upinzani mkubwa ni ishara ya ukombozi ulio karibu. Usiku mmoja waliinua sauti zao pamoja, walikatiza damu za damu kwa damu ya Yesu, walifunga milango ya kale, walirudisha mamlaka yao, na hapo ndipo kimya kiliporudi. Sio kila vita inaonekana, sio kila adui ana sura, lakini kila sauti inayokupinga rohoni ina jina na ina mwisho. Je, umevunja madhabahu lakini bado unasikia sauti? Endelea kufuatilia episode itakayofuata. Baada ya sauti kunyamaza, kimya kikaja, lakini si kila kimya ni amani. Kuna kimya kinachotangulia mapambano ya mwisho. John alihisi jambo lisilo la kawaida. Usiku huo John akaota tena, alijikuta amesimama mpakani kati ya mwanga na giza. Mbele yake kulikuwa na maandishi ya damu: agano halijafutwa. Akaamka akiwa anatetemeka. Katika maombi ya kina, ukweli ukafunuliwa. Agano hilo halikuwa la wazee tu, lilithibitishwa wakati damu ilipomwagika kimya kimya, na bila kujua familia iliendelea kulipa deni. Ilibidi wachague kubaki kimya na kulipa gharama na kusimama na kuvunja agano kwa gharama yoyote. Rehema alisema kwa sauti ya damu, leo tunatoka kwenye mipaka hii. Walipokata hilo agano, kulikuwa na upinzani mkali, ndoto nzito, shinikizo lisilo la kawaida, lakini sauti moja, tukakata kwa damu ya Yesu. Na hapo ndipo mizizi iling'olewa. Asubuhi alipofika, hewa ilikuwa nyepesi, nyumba ilikuwa na amani. Kwa mara ya kwanza walihisi mipaka ya agano la giza imefutwa. Lakini je, safari ilikuwa imeisha? Fuatilia panapofuata.